Hey, what's good, my beautiful people? Welcome back to my corner with Kathy, and speaking about Trace Music Awards and Festival, kwa mara ya kwanza zimekuwa launched baada ya kusherekea miaka 20 ya anniversary ambayo inahusika sana in global spotlighting on musicians, creators, entrepreneurs and achievers from across Africa and the African diaspora. Tuzo hizo zilifanyika siku ya jana tarehe 21 Oktoba 2023 katika Bk Arena Kigali, Rwanda. Naweza kusema tuzo hizo zimeleta hamasa kubwa sana kwa wanamuziki kufanya kazi kwa bidii na kutoa ngoma kali, kwa sababu mwisho wa siku unavuna ulichopanda, au vipi? So event hiyo ilifanyika kwa masaa 3, lakini pia baada ya usiku huo wa tuzo zitafanyika Culture Festival kwa ajili ya kuentertain and empower musician, creators and fans, na performance za wasanii wakubwa kutoka hapa Africa and Afro descent artists in the world. Lakini pia tuzo hizo zilishuhudiwa na watu takriban 7,500 katika arena kubwa ya Afrika Mashariki, naizungumzia Bk Arena, na awards hizo zilitolewa katika upande wa Afrobeat and Dancehall, Afropop, Mbalax, Amapiano, Kizomba, Bongo Flava, Gospel, Kompa, R&B and Rumba, ambapo washiriki ama washindi wa tuzo hizo walikuwa ni Rema, alishinda kama Best Global African Artist, and the Best Collaboration ilienda kwa Davido na Musa Keys Unavailable. Best East African Artist ilienda kwake Diamond Platnumz, and Best Artist kutoka North Africa ilienda kwake District kutoka Morocco. Lakini Best Music Video ilienda kwa Yemi Alade kwa nyimbo yake ya Body. Change Maker imeenda kwake Mr Eazi, na Best Live ilienda kwake Fally Ipupa, na Taisi ameshinda kama Best Artist from France. Lakini Album of the Year imeenda kwake Burna Boy, na listi ni ndefu kiukweli ambao wameshinda tuzo hizo. Lakini pia performance pia zilikuwepo na ni kitu ambacho kilikuwa na goosebumps za kutosha. Tuliona performance ya Diamond Platnumz pamoja na Juma Jux. Energy ilikuwa ya kutosha, naweza kusema ilikuwa ni very electricity. As you know, Diamond Platnumz kwenye swala la energy anapokuwa on stage, yo, it's crazy. Pia Davido alifanya performance kali na ya kwake Zuchu pia alikuwa na performance kali na amekuwa akiwakilisha vyema sana wadada kutoka East Africa. Her performance was very very sweet kiukweli. Lakini pia Nadia Mukami all the way from Kenya, Ima na wengine wengi wengi wengi. Lakini event ilikuwa poa sana na matukio ni mengi yalifanyika, ambapo pia Janzi Badi, the winner of BBN All Stars 2023 Ilebaye, alifika kwa ajili ya ugawaji wa tuzo hizo, na hii imekuwa ina maana kubwa sana kwa wanamuziki wa Afrika na inaleta hamasa kubwa sana, sio tu kwenda nje kila siku kwenda kufuata tuzo, na tuthamini kilichopo nyumbani kwetu kwanza. So hayo ndio yaliyojili katika usiku wa jana Kigali, Rwanda, katika tuzo za Trace Music Awards. Thank you so much for watching My Corner with Kathed. Much love and do not forget to subscribe, like, comment pamoja na kushare. Until next time, bye bye.